Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na ongezeko kubwa la watalii wanaotembelea msitu huu, kuna baadhi ya makundi katika jamii hayajapata nafasi ya kutembelea msitu kama watoto yatima, wazee pamoja na watu wenye uhitaji maalum. Kwa kuzingatia hilo, msimu wa tatu wa Tukacharu TFS Moshi kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya iliandaa tukio hili ili kuwapa fursa watu hao kufurahia mandhari ya msitu sambamba na kuwapatia mahitaji mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo ni siku ya tukio la Tukacharu Rau Forest Charity Tour msimu wa tatu lenye kauli mbiu onyesha upendo talii naye. Lengo kuu ni kutangaza na kuhamasisha utalii ekolojia katika msitu wa hifadhi wa mazingira asilia Rau na kufanya matendo ya hisani kwa wahitaji. Pia kuwafikia wadau mbalimbali wakiwemo wawekezaji wa masuala ya utalii, waongoza watalii pamoja na wadau wengine. Washiriki mbalimbali wameshiriki tukio hili kwa kufanya matembezi ya asilia kwenye vivutio mbalimbali vilivyopo ndani ya msitu huu, mbio za kujifurahisha za kilomita 5, mbio za baiskeli kilomita 10 pamoja na shughuli za burudani na ngoma za asili.
Kwa majina naitwa Rashidi Ramadhani Mpepo, naibu mkurugenzi wa Kilimaua. Sisi kama kampuni ya Kilimaua leo tumeshiriki charity inayofanyika katika msitu wa Rau Forest, na lengo la charity hii ni kwa ajili maalum ya kusaidia watoto wenye mahitaji maalum, kuwasaidia. Na Kilimaua ni kampuni ambayo inahusika na kulinda vyanzo vya maji, misitu katika kupanda miti na kuhakikisha mazingira yanakuwa katika hali ya usafi, na ndio maana leo tumeshiriki katika charity iliyofanyika katika Rau Forest. Sisi kama wadau wa mazingira huwa tunashirikiana na TFS na wadau wengine wa mazingira katika kulinda mazingira yetu ili angalau maisha yawe mazuri, tupate hewa safi na maisha yaendelee kuwa safi. Unajua bila kutunza mazingira maisha hayawezi kuwa safi. Na tunawasihi wadau wananchi wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania tutunze mazingira yetu, vyanzo vya maji, chemchem zetu. Watu wengi wamekuwa waharibifu wa kukata miti kwenye vyanzo vya maji, kutupa uchafu kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo tunawasihi tu tuwe makini, tutunze vya kwetu, tulinde misitu yetu ili iweze kututunza na vizazi vyetu vya baadaye vinavyokuja vikute rasilimali zetu zilizopo katika misitu yetu, hususan huu wa Rau Forest, huu ni wa kwetu. Na pia Kilimaua tunawakaribisha Watanzania watembelee msitu wetu wa Rau Forest, kwani kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi kunani wasioyajua, kuna mti wa ajabu, kuna mvule wa ajabu, kwa hiyo kuna ndua. Umeona, tunaomba tu wakifika, kuna mbega weupe. Mkifika Rau Forest mtakuta. Jamani, karibuni wageni, karibuni katika forest yetu. Kilimaua tunatunza mazingira na tunatunza misitu yetu. Kauli mbiu ya Kilimaua, tunza mazingira, tunza misitu yetu na mazingira kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Anicet Lazaro Kisaka, mkurugenzi wa kampuni ya Kilimaua inayodili na utunzaji wa mazingira. Kwa Rau Forest tukishirikiana na Kilimaua tuko hapa tunahamasisha jamii utunzaji wa mazingira na pia kulinda hifadhi zetu na misitu kwa ujumla. Tunahamasisha watu wanaozunguka msitu wa Rau na wadau wote wa mazingira kupanda miti na kuhifadhi vyanzo vya maji na mazingira yanayotuzunguka na kufanya usafi, tusitupe taka ovyo katika maeneo ya msitu na mahali pengine popote panapohusu jamii.